Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu shambani. Shambani hii leo tupo Tari Maruku hapa katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo tutakutanisha na wataalamu mbalimbali wa kilimo, ambapo watatuelewesha kwa kina namna bora ya kufanya kilimo cha migomba. Mkoa wa Kagera, mtazamaji, unasifika kwa kilimo hichi. Hivi leo hii tunakutanisha na wataalamu hawa ambao watatuelewesha namna bora ya kuandaa mbegu bora kwa ajili ya migomba, lakini pia tutaenda mpaka katika hatua ya mavuno. Jina langu ni James Lerombo, usiondoke.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kwa kwanza nipo na mtaalamu wa kilimo, yeye anaitwa Michael Vyavango. Habari za kwako bwana Michael?
Salama, habari.
Nzuri, hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Hebu tuambie bwana, hili ni zao la migomba. Hivi kwanza kuna aina ngapi za mbegu za migomba?
Migomba imegawanyika katika makundi mawili. Kuna ndizi hizi za kienyeji, lakini kuna hizi aina ambazo zimeboreshwa. Kwenye hili kundi la kwanza la ndizi za kienyeji zipo aina nyingi ambazo zinalimwa. Tuna nshakara, tuna mbwairuma, tuna nshansha, kuna nyoya. Hizi ni matoke ambayo yanalimwa hapa Bukoba, yanapendelewa kwa mkoa wa Kagera.
Umenitajia majina kidogo ambayo ni majina ya kilugha hayo, ni majina ya Kiswahili au ya kitaalamu zaidi?
Ndio. Majina haya ni ya Kiruga, ndio maana nimesema ni ndizi za kienyeji.
Aha.
Kwa haya majina yamepewa na wenyeji. Lakini hizi nilizotaja ni ndizi ambazo zinalimwa kwa mkoa wa Kagera, lakini kuna ndizi ambazo aina nyingine ambazo zinalimwa sehemu nyingine, Kilimanjaro, Mbeya, Mara, na wenyewe unaweza ukaenda kule kukutana na ndizi ambazo ni za kienyeji na zenyewe zina majina yao.
Zina majina yake.
Kwenye hili kundi la ndizi ambazo zimeboreshwa tuna FIA, ambapo kuna FIA 23, kuna FIA 17, kuna FIA 25, lakini ambazo zinatumika zaidi na wakulima ni FIA 23 na 17, tofauti na 25 ambayo inatumika zaidi kwenye kutengenezea pombe. Lakini tuna aina nyingine, kuna William, tuna Grand 9, kuna Pazi na nyingine nyingi. Lakini kwa sasa hivi tuna aina nyingine za ndizi ambazo zimeboreshwa ambazo zimerasimishwa muda sio mrefu. Ni aina ya hizi ndizi za kienyeji matoke, lakini zimeboreshwa kutokana na matatizo ambazo hizi ndizi zetu za kienyeji matoke ilikuwa nayo, ambazo zilikuwa zinashambuliwa sana na magonjwa, zinashambuliwa sana na wadudu. Tofauti na hizi ambazo nyingine zimeboreshwa ambazo zenyewe zinavumilia mashambulizi ya magonjwa, wadudu, vile vile zinazaa sana, ni 30% zaidi ya hizi ndizi za kienyeji.
Michael, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umetaja namba hapo, sijui Fiat 17, 23, sijui na 25. Hizi namba zina maana gani? Ni mwaka wa mbegu uliotengenezwa au ina maana gani kitaalamu?
Aina mpya inavyotengenezwa kunakuwa na aina nyingi, lines nyingi. Sasa inaweza ikaanzia labda 1 mpaka 24. Sasa hizi aina zikija zikipandwa zinafanyiwa utafiti kuangalia, je, ni aina gani ambayo ni itakuwa bora na aina gani ambayo itapendwa na wakulima. Sasa inaweza ikatokea ya 17 au ya 22 ndio imependwa na wakulima au imekuwa bora, kwa hiyo inachukuliwa pale.
Sasa naomba tuingie moja kwa moja katika uandaaji wa mbegu.
Ndio.
Uandaaji wa mbegu za migomba sasa kwa ajili ya kuotesha.
Hizi ndizi ambazo zinalimwa na wakulima hazitoi mbegu. Ndizi zinazotoa mbegu ni zile ndizi za porini. Hata ukiila we mwenyewe hutaipenda. Kwanza tunasema sio edible. Huwezi ukaipenda
Hazifai kwa ajili ya kuliwa na maanisha.
kutokana na mbegu zake zilivyo unavoila, tofauti na labda na mapera labda utakavyoyala, tofauti na ndizi, ambapo ndizi ni nzuri ni ile ambayo haina mbegu, tofauti na ndizi ambayo ina mbegu.
Najua wewe ni mtaalamu. Hebu tupe sasa utaratibu wa kuandaa mbegu kwa ajili ya mgomba, kwa sababu naona tunazidi kuotesha, inamaanisha kuna chanzo cha miche ya ndizi au migomba.
Kuna aina tatu za uzalishaji wa mbegu za migomba. Aina ya kwanza ni aina ya kuzalisha mbegu za migomba kwa shambani, lakini kuna kuzalisha mbegu kwa kutumia tunguu la mgomba, Kuna aina nyingine kwa kuzalisha, unazalisha mbegu kwa njia ya maabara. Sisi hapa tunazalisha miche ya migomba kwa kutumia tunatumia mashamba kuzalisha mbegu, lakini vile vile tunatumia hiki kitalu ambapo tunatumia ili tunguu ili kupata mbegu. Kwa hapa tunatumia aina mbili za kuzalisha mbegu.
Nikurudishe nyuma kidogo, najua katika uandaaji wa kitalu kwa ajili ya kupanda hiyo mbegu au hiyo tunguu unayosema, kuna udongo maalum. Udongo ambao unatumika katika kitalu cha kupandia sasa tunguu, kama ulivyoeleza kuna tunguu, ukoje?
Kuna vitalu aina mbili, hivi ni vitalu mbadala. Kuna vitalu mbadala aina ya kwanza na aina ya pili. Kwenye hiki kitalu chenye kiwango hatutumii udongo kabisa kwenye kuzalishia mbegu. Tunatumia maranda ya mbao, unaweza kutumia pumba ya mpunga japokuwa sio nzuri na haishauriwi sana, lakini vile vile unaweza kutumia maganda ya kahawa. Hatuweki udongo. Lakini kwenye hivi vitalu vingine mbadala aina ya kwanza na aina ya pili, hivi ni vitalu ambavyo tunavifundisha sana kwa wakulima kutokana kwamba ni rahisi zaidi kuvifanya. Mkulima mwenyewe shambani anaweza akazalisha mbegu ambazo zinaweza ikatoka zikawa na ubora sawa na hizi mbegu ambazo zimezalishwa huku shambani. Sasa hivi vitalu mbadala aina ya kwanza na aina ya pili tunatumia udongo, ni shambani kabisa, ila anatumia hiki kitunguu kuzalisha hizo mbegu.
Maandalizi ya randa Bwana Michael ambao tunatumia katika kitalu ikoje?
Moja ya faida ya kutumia hiki kitalu ni kwamba tunapata mbegu ambayo ni safi, haina wadudu wala magonjwa. Kwa hiyo kama tunapata mbegu ni safi, maana yake nitakiwa tuweke vitu ambavyo ni visafi ili tuje tupate kitu ambacho ni kisafi. Kwa hiyo tunachokifanya haya maranda tunayaweka kwenye mfuko, tunadumbukiza kwenye pipa. Hilo pipa sasa ambalo limetengenezwa linakuwa limechomelewa nondo. Zile nondo zinakuwa zimepishana hivi kwa ndani, mfano wa X. Sasa kwenye ile nondo, zile nondo ambazo zimechomelewa zinakuwa zimechomelewa sentimita 20 kutoka chini kwenye pipa mpaka pale ambapo zimechomelewa zimekaa hivi. Kwa hiyo pipa inatengenezewa stendi, kule chini unawashwa moto na hizo sentimita 20 zinajazwa maji. Kwa hiyo maji hayavuki kwenye zile nondo. Maji yanakuwa kwa chini kwenye zile nondo. Kwa hiyo mfuko ambao umejaza maranda unaenda unauweka juu. Ule mfuko unalala kwenye zile nondo, maji yanakuwa kwa chini. Kwa hiyo unachochea yale maji yanachemka. Yanavyochemka kuna mvuke unatoka. Hapo sasa unakuwa umefunika lile pipa lako. Kwa yale maranda yanasafishwa kwa njia ya mvuke.
Mvuke.
Ni ndani ya dakika 45 mpaka saa 1 ukiwa unachochea maji yanachemka na ukiwa umefunika. Kwa hiyo baada ya dakika 45 mpaka saa 1 unatoa, maana kama kulikuwa kuna wadudu mule au kuna vimelea vya magonjwa mengine yote vinakuwa vimefanyaje? Vimekufa.
Vimekufa.
Kwa hiyo unakuwa naweka kabisa maranda yangu ni masafi. Kwa hiyo ukiyatoa pale moja kwa moja unakuja unayaweka kwenye hiki kitalu. Na ukishaweka kunakuwa tayari kuna karatasi. Ukishaweka tu unafunika. Hivyo hivyo kwa sababu mfuko unawekwa pale ni mdogo. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua unaenda unachemsha, unaweka, unachemsha, unaweka mpaka kitalu kinajaa. Hatua ya kwanza kabisa kabla ya kuandaa haya maranda pamoja na haya matunguu ni ujenzi wa hiki kitalu, ambapo itahitajika ujenge, kuna chemba tatu. Chemba ya kwanza ni chemba ya kusafishia maranda pamoja na tunguu, lakini chemba ya pili ni kwa ajili ya kupanda tunguu lako, lakini chemba ya tatu ni kitalu ambapo ukitoa hii miche unaenda unaiweka chini ya kivuli. Haitakiwi uitoe miche ukaipande moja kwa moja shambani, itakufa. Kwa hiyo naipeleka kwenye kitalu ili izoee hali ya shambani. Kwa hiyo ujenzi wa hiki kitalu kama tunavyokiona, mapana yake inatakiwa iwe na mita 1.2, lakini urefu kutoka chini kimo kutoka chini mpaka juu ni mita 1.5, sentimita 150. Kwa maana kwamba sentimita 50 ni kutoka hapa mpaka hapa, lakini ile mita 1 inayobaki ni kutoka hapa mpaka hapa juu. Marefu sasa itategemeana na uhitaji wa mbegu. Inaweza ikaanzia mita 2, lakini sisi kitalu chetu hapa kina mita 12. Kitu kinachofuata, hatua inayofuata ni usafishaji wa maranda.
Kitalu hiki kimejaa maranda kuanzia hapa mpaka mwishoni. Lakini utakapokuwa unaendelea kujaza maranda kwenye kitalu, hakikisha unafunika. Tunafunika kwa sababu haya maranda yetu tayari tumeshasafisha, ni masafi. Tuna uhakika nayo kwamba ni masafi. Kwa hiyo visije vikatokea wadudu wengine au vimelea vya magonjwa mengine vikarudi kwenye kitalu. Lakini hii karatasi kazi yake sio hiyo moja tu, tutakuja tuone mbele kazi nyingine za hili karatasi. Kwa hiyo baada ya kuandaa haya maranda umeyasafisha vizuri kwa njia ya mvuke, umeyaweka hapa. Kinachofuata ni kuandaa tunguu lako. Kwanza unachagua mgomba. Hili ndo tunguu lenyewe la mgomba ambao tunatumia kuzalishia mbegu.
Hili tunguu linaandaliwaje Bwana Michael?
Kwanza nataka nikuelezee uchaguzi wa mgomba wa kuchukua tunguu.
Aha.
Sababu sio kila mgomba tunaweza ukaenda ukachukua tunguu lake.
Tunguu. Ehe.
Unaweza ukaenda ukachukua mgomba ukapata mbegu chache. Sawa. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, unaenda unachagua ule mgomba ambao unakaribia kutoa ua. Kwa sababu mgomba ambao unakaribia kutoa ua unakuwa umekusanya chakula cha kutosha kwenye tunguu. Kwa sababu mgomba unateza chakula kwenye majani, unakuja unahifadhi kwenye tunguu. Kwa hiyo hili hapa ndo lina chakula cha mgomba. Kwa hiyo mgomba ambao unakaribia kutoa ua unakuwa tayari umeshatengeneza chakula cha kutosha, umekihifadhi hapa, unajiandaa kwa ajili ya kutoa mkungu. Kwa hiyo mkungu unapotoka, maana chakula kinatoka hapa kinaenda kutengeneza nini? Ndizi.
Ndizi.
Ndio. Kwa ile mgomba ambao unakaribia kutoa ua, ndio unaenda unaungoa mgomba wote, unaanza kutoa majani moja baada ya jingine. Hapa kuna mizunguko mingi. Kwenye kila mzunguko mmoja kuna jicho. Sawa. Sasa yale macho ndio yanayotoa watoto ambao ndio itakuja kuwa miche yetu baadaye.
Watoto.
Sawa. Kwa hiyo ukishatoa majani kwenye kila mzunguko, baadaye unakuja unasafisha sasa, unaondoa mizizi yote. Mizizi yote pamoja na gamba la nje. Tunaondoa mizizi kwa sababu minyoo inaishi kwenye minyoo ya migomba inakaa kwenye mizizi.
Aha.
Kwa hiyo unapoondoa mizizi unakuwa unaweka kabisa umeondoa nini? Minyoo wa migomba.
Minyoo.
Lakini tunaondoa na ganda kwa sababu kuna wadudu wanaitwa bungua migomba wanakaa kwenye hiki kikonya. Kwa hiyo unaondoa yale magamba ya nje, unahakikisha kitunguu ni cheupe kabisa. Ikitokea umeona kuna mashimo, yale mashimo yanakuwa na rangi ya kahawia, unahakikisha kabisa unayachimba vizuri, kitunguu chako kinakuwa ni cheupe. Kwa tunguu ya
Kitunguu tunguu maana aha. Naona imekaa umbo la kitunguu ndio maana jina kitunguu lina tawala mdomoni hasa.
ndio maana ya.
Baada ya hapo Bwana Michael?
Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuosha kitunguu chako ni tunguu lako ni umeshaondoa majani yote, kuna uwezekano kana mayai ya bungua migomba ambao ni meupe. Kwa hiyo na chenye ili kujihakikishia kwamba ni kisafi 100%, na chenye tunakienda kukisafisha kwenye yale mapipa kwa kutumia mvuke tena.
Aha.
Kwa hiyo kama umesafisha una matunguu yako labda 80 tuseme, una mfuko wako ambao unaweza kubeba matunguu 10. Unaweka matunguu yako 10, unayapeleka kwenye ile pipa, ndani ya mfuko unafunika, lakini yenyewe anasafisha kwa muda wa sekunde 30, isizidi.
Kwenye pipa.
Sababu ikizidi utaua. Na maana lile joto itaingia mpaka ndani ya kitunguu. Tunataka joto lipige nje ambako tunahisi kunaweza kuwa kuna hayo mayai ya hao bungua wa migomba.
Bungua.
Hatutaki joto liingie ndani liue kitunguu, ndio maana tunatumia sekunde 30.
Baada ya hapo
Kwa baada ya hapo kikishapoa tayari una maranda yako umeyaweka hapa. Umeyaweka yamelala siku moja, siku inayofuata umeandaa hivi vitunguu vyako, unavisubiria siku inayofuata na wenyewe vimepoa na maranda yamepoa, ndio unakuja una vipanda humu. Unaweza ukaacha sentimita 10 kutoka tunguu moja kwenda jingine.
kwenda lingine.
Kwa hiyo unakuja unafukua tu maranda yako, maranda ni masafi, unapanda na ukifikii sana. Ukifikii sana kwa juu kunaweza kukaa na maranda ya sentimita kama 5 tu. Ya, ukifikii sana kinakuwa juu juu tu. Kwa hiyo kisha kipanda namna hii, kwa sababu maranda yanakuwa ni makavu, unamwaga maji ya kutosha.
Unahakikisha kabisa kitalu kimeloa vizuri. Kikishaloa vizuri, unakuja unafunika tena. Unafunika na karatasi. Sasa baada ya kufunika na karatasi, kinachofuata ni utunzaji wa kitalu. Kinachofuata ni wewe kuja kuangalia kama kitalu chako bado kina maji au kimekauka. Na huwa haturuhusu au sio vizuri kufunua mara kwa mara, kwa sababu tunasema tunataka tupate miche ambayo ni safi, haina wadudu wala magonjwa. Kwa hiyo tunaepuka kuingiza magonjwa kwenye kitalu.
Kitalu.
Lakini hatushauri kufunua mara kwa mara, tunaepuka ule mvuke kutoka nje, tunapoteza nini? Kitalu kinakauka haraka, unyevu unapotea kwa urahisi.
Unyevu.
Kwa hiyo kikishafunikwa kinabanwa kabisa na hii miti, kinabanwa, vinabaki tu visehemu vidogo vidogo kwa ajili ya kuingizia hewa. Kwa hiyo utunzaji wa kitalu chako ni wewe unakuja tu unaangalia kama kitalu chako utakuwa unaona maji kwenye hili karatasi lako. Ukiona maji maana kitalu chako bado kina unyevu wa kutosha. Lakini ukikuta hili karatasi limekauka kabisa, maana kitalu chako kimeishiwa maji. Unakuja unakimwagilia tena haraka haraka, unafunika. Kwa hiyo hili karatasi licha ya kwamba linazuia mwingiliano wa wadudu pamoja na vimelea vingine vya magonjwa, vile vile linatusaidia kutunza unyevu unyevu.
Unyevu.
Kutumia makaratasi mengine yenye rangi nyingine yanaweza yakawa yanazuia mwanga kufanyeje? Kupita. Kwa hiyo tunataka karatasi ambalo halina rangi.
Halina rangi. Inachukua muda gani kuanza sasa kuchipua kwenye hichi kitalu chetu?
Inategemeana na aina ya mbegu, lakini ni kuanzia mwezi mmoja miche tayari inaanza kuchipua.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Shambani hii leo tunazungumzia kilimo cha migomba. Hapa Bwana Michael Fiavanga ameshatuelesha namna bora ya kuandaa mbegu kwa ajili ya kupanda migomba yetu. Amesema inakaa kwenye kitalu kwa baada ya mwezi mmoja. Baada ya hapo nini kinafuata bwana?
Utaona miche tayari imeanza kutoka. Kwa hiyo hii miche tunaisubiria itimize majani mawili mpaka majani matatu, lakini vile vile tunaweza tukawa tunaangalia chini, tunafunua kuona kama imetoa mizizi. Kwa hiyo ikitimiza majani mawili mpaka matatu, ikatoa na mizizi kuanzia miwili mpaka mitatu, vile vile ikawa na urefu wa sentimita 20, tunaitoa kutoka kwenye hiki kitaru. Kwa hiyo jinsi tutakavyokuwa tunaitoa ni kwamba unafunua haya maranda, unafunua, unaukata, unaondoa pamoja na ile mizizi yake.
Haitakiwi na mizizi.
Inatakiwa uwe na mizizi. Unautoa, unaondoa, unakuwa na ile mizizi, usikate ukatoka pale bila mizizi.
Kwa hiyo unakata sehemu ya ile kilichota eh?
Unakata, usiingie sana ukakata na ile tungu lake, unakata tu ule mche, lakini hakikisha ule mche unatoka na mizizi yake.
Tungu na mizizi. Kwa hiyo tungu moja linaweza likatoa miche mingapi sasa? Maisha kwa miche sasa hivi.
Tunguu moja linaweza likafikisha mpaka miche 30. Kwa sababu hapa ukishatoa huu mche, pale ambapo umetoa mche unapachoma na kisu. Ukishapachoma na kisu, pembeni yake tena ambapo ulitoka huu mche itatoka miche mingine mingi zaidi. Kwa hiyo uzao wa kwanza unakuwa na miche michache, lakini ukija uzao wa pili miche inakuwa ni mingi zaidi.
Kwa kitalu chetu kinakaa kwa muda gani sasa? Yaani mpaka matungu yote yazae watoto. Na maanisha tungu lile limekamilisha kazi yake ya kutoa miche.
Inategemeana na kipindi. Kipindi cha joto miche inatoka kwa haraka zaidi, inaweza kutumia hata miezi mitatu. Lakini kipindi cha baridi inaweza kutumia mpaka miezi minne mpaka miezi minne na nusu.
Tukisha kata kinachofuata?
Tukishautoa huu mche, tumeutoa mche una mizizi yake, kwa sababu unakuwa na majani, yale majani tunayakata. Sababu tayari tunakuwa tumeudisturb. Tukienda kuupanda kwenye kiriba unakuwa hapo hapo huanzi kutoa maji. Ukiwacha na majani, maana maji yatakuwa yanatoka, alafu hauingizi kitu chochote. Kwa hiyo mche unaweza ukakauka.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Bwana Michael, sasa tuko kwenye kitalu, unasema ni kitalu cha kukuzia miche.
Hiki ni kitalu cha kukomaza miche. Ina maana hapa tunaiandaa miche yetu ianze kuzoea hali ya shambani, na maana hii ni nusu ya hali ya shambani.
Na hichi ni kiriba.
Udongo tunaotumia hapa kwanza ni mchanganyiko wa udongo, mbolea pamoja na maranda
Randa kama zile ambazo tumetumia katika kitalu cha awali.
Kwa ratio ya 6:3:1 mchanganyiko huo.
Unamaanisha nini? 6:3:1.
Ina maana ratio hii ni kwamba udongo inategemeana na wingi wa miche yako. Unaweza ukachota koleo 6 za udongo, na udongo tunaotumia hapa ni udongo wa msituni au udongo wa juu. Kwa hiyo unaweza ukachota koleo 6 zako za udongo, ukachota koleo 3 za maranda na koleo 1 ya mbolea ukachanganya pamoja.
Mbolea. Mbolea namna gani hasa inatumika hapa Mike?
Tunatumia samadi. Samadi ambayo ilihifadhiwa vizuri huko ambako imetoka na samadi ambayo imeoza vizuri. Baada ya kupata huo mchanganyiko wako wa udongo, maranda pamoja na mbolea, ule mchanganyiko wote unaurudisha tena kuusafisha. Kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba tunataka tupate miche ambayo ni safi, ambayo haina wadudu wala magonjwa. Kwa ule mchanganyiko wako vile vile unaweka kwenye mfuko, unaupeleka kwenye pipa.
Kwenye pipa.
Sasa huu unachemsha muda mrefu kidogo, ni masaa 12. Unasafisha kwa njia ya mvuke ukiwa umefunika. Baada ya hapo ule udongo unautoa, unapoa. Ukishapoa ndo unakuja kujaza ule mchanganyiko wako kwenye hiki kiriba, ambacho viriba ambavyo tunatumia hapa ni vile viriba vya inchi 6. Kwa hiyo ukishaujaza pale, ile miche ambayo tunaitoa pale sasa kwenye kile kitalu ndo tunakuja tunaipanda hapa.
Tunahudumia vipi sasa mbegu zetu au miche yetu ikiwa katika kitalu
Miche hapa inakaa ni wiki 6. Baada ya wiki 6 miche yako inakuwa iko tayari kwa ajili ya kwenda kuipanda shambani.
shambani?
Miche ikiwa kwenye hiki kitalu, huduma yake kubwa ni kuimwagilia. Endapo utaona kwamba udongo wake umekauka, basi unakuja unaimwagilia.
Mtazamaji wa TBC Shambani, huyo ni Bwana Michael Fiavango kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Maruku hapa Bukoba mkoani Kagera, ambaye yeye ametuelewesha namna bora ya kuandaa kitalu kwa ajili ya migomba. Sasa kilikuwa kitalu cha kisasa. Sasa nakwenda kukuunganisha na mtaalamu mwingine ambaye yeye atatuelewesha namna nyingine tena ambayo unaweza kupata mbegu bora ya ndizi. Hii ni Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Uzalishaji wa mbegu za migomba kwa njia ya shambani kuna aina mbili. Kuna hii ya kupanda mgomba ukauacha ukatoa watoto kama hivi, baadaye ukaja ukawavuna hawa watoto ukakata, manake ikawa ni mbegu sasa kwenda kupanda sehemu nyingine. Manake huyu mama unakuwa hujamdisturb kwa aina yoyote. Lakini kuna aina ya pili ambayo ni ya uzalishaji wa mbegu, ukitaka kuzalisha mbegu kwa wingi zaidi na uharaka, tunaita decapitation, ambayo decapitation hii ipo imegawanyika katika njia mbili. Kuna complete decapitation, manake unakata mgomba mzima huyu mama unamuondoa kabisa, halafu unafuata ule moyo wa huu mgomba unaukata kwa alama ya X hivi, manake sasa hapo unakuwa umestimulate lile kom litatoa watoto wengi kwa mara moja.
Kwamba utakata mawasiliano kati ya majani ya juu na shina na mzizi, au kwa maana hiyo?
Ndio, ndio. Unakuwa umekata mawasiliano ya huku juu kwenye majani, kutakuwa hakuna tena chakula kinachoenda huko. Kwa hiyo chakula chote ambacho kitatumika kinaenda kuzalisha watoto. Lakini kuna incomplete ambayo hii yenyewe haumalizi, haukati mgomba mzima. Maana unaenda kufata tu sehemu ya unakata kieneo fulani namna hii. Umeona? Inaweza kawa sentimita 10 10 10, ukakata hiki kipande unakitoa, unaukuta ule moyo wa mgomba mle ndani mweupe, ule mweupe unaukata na kisu.
Ule mweupe hivi,
Sawa? Halafu baadaye ule moyo unaukata nao kwa chini, unauchoma hivi kwa chini. Kwa hiyo hautachomoza tena, kwa sababu kama ukichomoza wakaja kuunga, manake huyu mgomba ataendelea na nani yake kama kawaida ya kukua. Kwa hiyo tunaukata ili kudisturb Usiende kwa mawasiliano kati ya juu na chini.
Mawasiliano kati ya juu na chini.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa mgomba utaanza kunyauka taratibu, utanyauka taratibu, maana na chakula cha juu chote kitashushwa chini, alafu baada ya siku, mwisho wa siku watoto watatoka hapa wa kutosha. Lakini tunashauri wakati unafanya hicho kitu, hakikisha shamba lako umelisafisha vizuri, umeweka mbolea kwenye kila shina ambayo unataka kuzalisha mbegu. Na sio kila aina ya kila umri fulani wa mgomba basi unaweza ukaufanyia decapitation. Hapana. Itakuwa ufanyie decapitation kwenye ule mgomba ambao unaelekea kuzaa au kutoa ua. Kama stage hii hapa inafaa kabisa kwenda kutoa au hiyo ile pale nyingine.
Kwa mfano hili hapa liko vizuri.
Na watoto wanakuwa wakifikia stage hii, stage hii, stage hii hapa, yote unaanza kutoa sasa na kwenda kupanda shambani.
Utofauti wa mbegu hizi pamoja na zile sasa za kwenye kitalu, utofauti ukoje?
Hizi zenyewe kuna nyingine ambazo utakuta ni kubwa, umeenda kupanda ni kubwa, nyingine ni ndogo. Kwa hiyo
Inategemea na ushapu katika kushambulia chakula kilichopo katika shina husika, eh?
Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona ukipeleka hizi shambani na zile pale, kwa hiyo kwenye uvunaji wake unatofautiana. Lakini zote ni ndizi bora kabisa na ni mbegu nzuri na zinafaa kwa ajili ya kupanda.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kuwa umejifunza na kuelewa namna bora ya uandaaji wa mbegu bora kwa ajili ya kilimo cha migomba. Njia ziko nyingi, lakini kubwa ambayo tumejifunza leo hii ni kwa kutumia kitalu cha kisasa pamoja na ile nyingine ambayo unatumia shamba lako. Shina moja la migomba inatosha kabisa kukuzalishia miche ambayo utapanda katika shamba lako ambalo unataraji kufanya kilimo hichi cha migomba. Ni kilimo ambacho mtazamaji, ukifuata taratibu zote za kilimo utapata faida za kutosha. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya kipindi chetu cha kilimo cha migomba. Wiki ijayo mtazamaji, nitakupeleka shambani ambapo utajifunza namna bora ya kufanya kilimo cha migomba mpaka pale utakapokwenda kupata mavuno yako ya kisasa. Jina langu ni James Lorombo, wapiga picha ni Masumbuko Daniel wakishirikiana na Gift Donald. Mwongozaji ni Goliva Yanga. Nikwambie wiki ijayo utajifunza tena namna bora ya kufanya kilimo cha migomba. Endelea kutazama TBC1.
Tusikae mitaani, wanawake kwa